Dakika 90 za mchezo kati wa Young Africans dhidi ya Namungo, mchezo dume kabisa. Wewe na Namungo mlikuwa mjawahi kufungana katika michezo sita ya ligi kuu ambayo mmewahi kucheza. Kwa mara ya kwanza unamfunga Namungo, una kipi cha kusema Mafufu?
Sisi kwanza kama Yanga Afrika, sisi watu wanasema mdomo koma kazi iongee. Mwalimu wao Julio ambaye kila mmoja anajua ni Kolo Garagara aliongea maneno ya shombo sana. Na Julio amezoea kuongea na sisi tunajua anaongea kwa sababu yeye ni Kolo. Ndio maana leo tukataka kwanza tumpigie pasi nyingi alafu tumfunge. Kwa sababu sisi msimu huu tuko serious, tunataka ubingwa. Kwa hiyo yeyote anayekuja sisi tunapiga tu. Huyu Namungo sisi tulikuwa tunajua tunakuja kumfunga. Yaani alikuwa swala la mazungumzo wala mjadala. Kwa sababu Namungo ukiangalia sio timu ya level yetu.
Ndio. Tunaona kwamba Julio kama ulivyozungumza, kocha wao alitoa tambo nyingi sana kwa maana timu yenu kidogo ali underestimate, kwa maana alisema mtadondosha pointi leo tatu, lakini pia alisema Mayele alimfananisha kama embe vile.
Mimi Julio ninachomshauri aachane na mambo ya mpira, awe mtabiri chambi chambi. Kwa sababu yale alikuwa anasema ni ya utabiri, sio ya mpira, na mpira hauna utabiri. Yeye kusema Yanga atapoteza pointi 3 leo, atapoteza na Simba, atapoteza na nani? Yanga hii sijui anaizungumzia, labda Yanga akina Molinga atakuwa anaota yule au Karogwa, lakini Yanga hii ina uwezo wa kumfunga mtu yoyote. Yaani hata wale Arsenal, kwa mfano sasa hivi sisi tuna mpango wa kuwauzia Arsenal nani Mayele. Wanatupa Lacazette, tunawapa Mayele akawasaidie, kwa sababu sisi tuna wachezaji wenye class kubwa, sio wale wachezaji wa kuokota okota kama walivyo Namungo.
Ndio. Nani ataizuia Yanga kwa namna ambavyo unaangalia mpaka sasa hivi Yanga unbeaten? Nani atamzuia Yanga Africans?
Hakuna mtu wa kuizuia Yanga hii. Yanga hii hakuna mtu anaweza kuizuia. Yanga hii wewe mwenyewe ukiona, sio Nabi wala Kaze. Yanga hii hata kocha akiwa Mwakalebela hakuna mtu anaweza kuifunga Yanga hii.
Ndio.
Yeah.
Kwa namna ambavyo unatizama mna mchezo tarehe 30 dhidi ya watani wenu. Wanacheza mchezo wa kombe la shirikisho kule. Kwa moto waliokuwa nao unadhani mnaweza mkawazuia?
Simba hawana moto wowote. Kwanza nikwambie kitu. Yanga tangu tumeanza ligi mechi ngumu ilikuwa moja tu ya Geita. Geita peke yake ndio ameonyesha angalau ana uwezo wa kucheza na Yanga. Lakini sio Simba, sio nani, hawa wote wanaokota okota. Hakuna timu ina uwezo wa kukompiti na Yanga hii kwenye uwanja. Waje na figisu, yani sisi timu hii uonge refa, ufanye kitu gani? Sisi tukuta tunakupiga wewe na refa wako. Ndio tulivyo sasa hivi.
Ndio. Mayele unamzungumziaje?
Mayele kama nilivyokuambia tuna mpango wa kuzungumza na Arsenal. Ukiangalia uwezo wa Lacazette, huwezi kumfananisha Lacazette na Mayele. Mayele yuko mbali sana. Labda kwa timu za Uingereza striker ambaye anaweza compete na Mayele nafikiri ni Ronaldo peke yake. Lakini timu zote unazoziona pale Uingereza, Mayele anapata namba na anafanya vizuri. Kwa hiyo tunachotaka kukwambia ni kwamba Yanga hii sio Mayele. Msimu ujao kuna wachezaji wazuri ambao watakuja kuonyesha namna gani Yanga anakwenda kimataifa. Sisi tunaleta kombe la Afrika msimu ujao.
Shukrani sana.
Asante. Yes, klabu bingwa tunakwenda kwa sababu sisi tunachukua ubingwa, hakuna mtu anatubeba, sisi tunajibeba wenyewe. Na msimu ujao tutaongeza wachezaji watano. Hawa wachezaji wanaokuja sio level hii. Yanga ndio timu peke yake ambayo wachezaji unaowaona pale wengi wameshachukua ubingwa wa shirikisho. Hawa kina Juma wamevaa zile medali. Kwa tuna wachezaji wenye class na quality ya hali ya juu sana.